It fit for us to be in your presence today, that you saw it fit for us to be in your house, my Father. King of glory, thank you for the grace to call you Abba, Lord. You are worthy, Father. You are worthy, my God. O King of glory, we've come to our Father's house, O Lord, because we know that you've chosen us to be yours, my God. Thank you for your love, my Father. Thank you for choosing us. Thank you for being great in our lives. Thank you for being our Adonai. Thank you for being our provider, Lord. Thank you, O King of Glory. Words may not be enough to give you all the thanks and praise, O Lord. But Father, look into our hearts, O King of Glory. As we lift your name on high, O King of Glory, as we lift you on high, my Father, I pray, Father, that our praises and our worship, O King of Glory, raises to your throne, O King of Glory, like sweet incense, O Heavenly Father. Be thou magnified, Jehovah. In Jesus' name I pray. Amen.
Judge chapter 6 verse 25. Amen. Soma kitabu cha pili, Deuteronomy 7 verse 5. It's so powerful. Deuteronomy chapter 7 verse 5.
Deuteronomy chapter 7, verse 5.
5.
But thus shall ye deal with them. Ye shall destroy their altars, and break down their images, and cut down their groves, and burn their graven images with fire.
Hallelujah. Hallelujah. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Hiyo ndio maombi tunataka tufanye sahihi. Amen. Unajua katika vitabu viwili tunasoma wanatuongelea kuhusu pointi moja ambayo ni pointi inasumbua maisha ya watu wengi sana. Haleluya. Mungu mwenyewe analeta order. Mungu wa mbingu, sio prophet kwanza. Mungu mwenyewe anaongea na taifa yake. Anaongea na Gideon na anaongea na taifa nini ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaongea kuhusu madhabahu. Manake Mungu anajua nguvu ya madhabahu. Yaani Mungu angevunja madhabahu bila kuongelea hata madhabahu. Sijui kama mtu ananielewa. Yaani Mungu alikuwa na uwezo ya kuvunja madhabahu bila kutaja madhabahu. Lakini utasikia kwa hii maandiko Biblia inasema Mungu akamwambia Gideoni achukue ng'ombe asiwe wa chini ya miaka 7. Haleluya. Asiwe wa chini ya nini? Ya miaka 7. Afanye matoleo mbele ya Mungu. Na kisha hiyo matoleo Biblia inasema akavunje madhabahu ya Baali. So Mungu amemwambia kisha wewe kufanya matoleo, nitakuruhusu ukavunje madhabahu ambayo ni madhabahu ya miungu ya baba yako, madhabahu za Baali ambayo baba yako anayotumia hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni sehemu ambayo ulimwengu wa kiroho, ulimwengu isiyoonekana inakutana na ulimwengu yenye kuonekana. So ulimwengu ya invisible inakutana na ulimwengu yenye visible. Ndio kitu kinaitwa madhabahu. Madhabahu inaunganisha mtu na miungu ya kizazi yake. Madhabahu inaunganisha mtu na makamba za ukoo. Madhabahu inaunganisha mtumishi wa Mungu na Mungu. Sijui mtu ananielewa. Kwa sababu madhabahu, tuna madhabahu negative and positive. Mungu pia anakutana na wanadamu kupitia madhabahu, kwa sababu bila madhabahu hakuna connection kati ya ulimwengu invisible na ulimwengu ile visible. Talking to somebody. Hallelujah. Naongea kwa mtu hapa. Nataka kuambia kama unaona kwa maisha yako kuna vitu havinyoke, kuna vitu haviendelee, ni kusema kuna madhabahu inakuunganisha wewe na kifungo fulani. Haiwezekani maisha yako uombe Maisha yako imefungiwa. Unafanya kazi, mshahara wa maana una. Unazaa watoto, watoto wote ni kama wana akili, wametoka wajinga tu, wanakupa aibu tu. Sijui mtu ananielewa? Maombi unaomba ni kama uombe. Ukipanga jambo lingine linatokea, haujamaliza kutatua hilo, lingine linatokea. Maana yake kuna shida, kuna madhabahu inapeleka ripoti ya evolution yako, ya maendeleo yako katika ulimwengu usioonekana. Kwa sababu vita tunayo ni vita katikati ya ulimwengu wa nyama na ulimwengu usipoonekana. Ulimwengu usioonekana ina control ulimwengu wa nyama. So katika ulimwengu wa nyama hakuna chochote unaweza kufanya kama ulimwengu wa roho inakupiga vita. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nimewaambia madhabahu ni sehemu ambapo pana maunganiko, pana connection, mahali ambapo ulimwengu usioonekana imeingia kukutana na ulimwengu ulioonekana. Sasa kama katika ulimwengu usioonekana kuna mtu aliondoa mavazi yake katika hiyo ulimwengu akaanza kulivuruta chini na kuongea mabaya juu yako, anaanza kukupelekea ripoti mbaya katika ulimwengu usioonekana ya kusema mtu fulani hatawahi pata furaha, watoto wake hawatawahi fanikiwa, biashara yake haitawahi kuwa, kazini kwake hatawahi pata promotion, hatawahi pata salari nzuri. Katika ulimwengu wa nyama, upande ushuke, hakuna chochote kitafanywa, kwa sababu kuna ripoti imeenda katika ulimwengu usioonekana. Na kuombea Mungu kama nabii, na nyosha mkono wangu kila madhabahu iliyokupelekea ripoti mbaya katika ulimwengu usioonekana, na achilia moto ikachome hiyo madhabahu na hiyo ripoti ipotee kwa jina la Yesu. Makofi yako hayatoshi. Haleluya. Shangilia tena makofi mazuri. Kuna watu wanatoka kwenye mafamilia ambayo hiyo mafamilia ilifanya maagano na madhabahu. Unajua sisi watoto wa Mungu ni rahisi kusahau maneno. Tuambiane ukweli. Babu yake ya babu yako alimjua Mungu kweli? Babu yako alimjua Mungu? Kama unaangalia mwanzo ya kizazi yenu, ukienda kijijini kwenu, ukiangalia maisha kijijini kwako, itakupa picha kusema kuna kitu hakiko sawa katika familia hii. Utakuta mafamilia mengine kuna madhabahu iliyotolewa kwa ajili ya watoto wa kike, ya kusema watoto wa kike wote lazima waolewe mapema ili wanaume wao waanze kulea mafamilia yetu. Yaani kwa hiyo kizazi wamekiri kusema hakuna mtoto wa kike hatawahi soma shule, kumaliza shule, kupata kazi na kulipwa mshahara. Yaani kwa hiyo familia, kwa hiyo kizazi, watoto wanawake wanadependa na wanaume watakaowaoa. Sasa hebu imagine wewe umetoka kwenye kizazi ambapo madhabahu imelaani watoto wanamke, watoto wa kike hawana faida, yaani wao watadependa na watu, na unaanza kuwa kwa maisha, umetoka kijijini, wamekuzaa nje ya kijiji, lakini misemo iliyotolewa kwa madhabahu bado inakuinda sehemu yote. Ndio maana unajaribu kufunza, umejaribu kupata sijui degree haufanikiwe. Wala ukipata degree kupata kazi ni shida, wala ukipata kazi mshahara ya maana iko, kwa sababu kuna wazee walitamka misemo katika madhabahu, wanaunganisha uzao wa hiyo kizazi na ulimwengu wa giza. So maroho ya ulimwengu ya giza ina control evolution ya hiyo kizazi. I say, nimekuchomoa kwa hiyo kizazi leo. Haujanisikia? I say, ninakuvunjia hiyo madhabahu kwako. I say, toka kwenye hiyo madhabahu. Talk to somebody. Come out. Hiyo hata ivunjike. Hautategemea hiyo hata. Haitakuwa na uwezo juu yako. Nimekuletea nguvu.
Kuunganisha wewe na ulimwengu wa giza. Leo nimetoboa macho yao kwenye hiyo madhabahu, hawataona kazi yako. Kwenye hiyo madhabahu hawataona shule ya watoto wako. Kwenye hiyo madhabahu hawataona mshahara yako. Kwenye hiyo madhabahu hawataona maendeleo yako. Kwa jina la Yesu na kuombea neema na kuombea kibali, moto ishuke mbinguni ivunje madhabahu. Haleluya, haleluya. Kuna wengine babu yao alikuwa mlevi sana. Wakati alianza kulevika, amesema kwa hii kizazi watoto wote watanifanana mimi. Mimi ndio baba mkubwa wa hii kizazi, mimi ndio chifu wa hii kizazi. Watoto wote watazalikwa, watachukua damu yangu, watachukua tabia yangu. Amefariki, lakini misemo inaunganisha hiyo kizazi na hiyo ulimwengu wa giza. Unajikuta unazaa watoto wakifanya kazi, pesa yote inaenda kwa ulevi. Wakipata pesa wanapeleka kupombe. Yani wanaweza ingia kwa pombe na mshahara yote, lakini akitoka anaacha na deni nyingine. Unafikiria ni nini? Unafikiria kuna nguvu gani? Kuna madhabahu inadai pesa ya mshahara yako. Kuna madhabahu inadai maisha ya huyo ndugu, ya huyo dada, kwa sababu mzee mwanzilishi ya hiyo boma alitabiria maisha hiyo familia ya kusema watamfana ise. Hautafanana na mtu wa kizazi yako, hautafanana na babu yako, hautafanana na baba yako, hautafanana na mama yako, hautafanana na mjomba, hautafanana na sangaji, hautafanana na anko na anti. Nimekuunganisha na damu ya msalaba, utafanana na Yesu. Nasema utafanana na Yesu kuanzia leo. Maisha yako, nyota yako iunganishe na msalaba. Msalaba ya Golgotha ikaponye maisha yako. Msalaba ya Golgotha ikaponye familia yako. Msalaba ya Golgotha ikawatoe wale weko kwa ulevi, wanalala bila kujelewa, mpaka wanaanguka chini, wanajikojolea kwa mavazi, hawaelewe nini kinaendelea. Kuna misemo inafanya kazi juu ya madhabahu. Kuna misemo inadai watu juu ya madhabahu. Hiyo madhabahu ipomolewe leo, hiyo madhabahu yaribishwe leo. Mungu amemwambia Gideoni, Gideoni, nimekupa nguvu ya kwenda kupomoa madhabahu ya Baal. Gideoni, usiangalie udogo wako, usiangalie urefu wako, usiangalie mwili wako, angalia neno nimeweka ndani yako. Nenda na nguvu ulionayo. Hii mwaka utaenda na nguvu ulionayo. Mshahara yako itoke sehemu ulipo iende level ya juu. Nguvu ulionayo ndio ile Mungu atatumia kuleta miujiza kwa maisha yako. Kuna watu hawaaminie wewe unaweza kubadilisha hali ya familia yako. Kuna watu wanafikiria wewe ni aibu wa familia. Wakikuangalia wanasema hakuna chochote kitatoka kwako na maombi yako. Wanakudharau wewe mpaka wamedharau na maombi. Licha kudharau maombi, wanadharau mpaka na Mungu wako. Lakini leo nimewaletea habari njema. Nimewaletea habari njema. Wakupige picha kwa muda mfupi, watatoa wakufananishe na kile Mungu anaenda kufanya na wewe. Kitu Mungu anaenda kufanya na wewe kitachanganya watu wa familia yako. Kitu Mungu anaenda kufanya na wewe watu hawatakubalia. Kitu Mungu anaenda kufanya na wewe. I am talking here, I can feel your deliverance. When I'm talking here, I can feel the angel touching your life. Nasikia malaika wakigusa maisha yako. Nasikia malaika wakifungua makamba juu yako. Kuna watu weko napokea moto ikikata makamba, makamba ya ukoo, makamba ya laana, makamba ya madhabahu yanze kukatika juu yako, yanze kuachilia maisha yako. Maisha yako haitaishia hapa. Hautaishia kwa madeni, hautaishia mkuombaomba, hautaishia kwa machozi. Mungu atakupa furaha.
Madhabahu zitakatika. Wewe ni Gideoni wa familia yako, wewe ni Gideoni ya watoto wako, wewe ni Gideoni Mombasa hii. Utaandika historia mpya, usikate tamaa mapema. Bado Mungu ingali na wewe mipango. Gideoni, Mungu ingali na wewe mipango. Kuna madhabahu inaenda kutolewa, kuna madhabahu inaenda kuvunjika. Sema amen. Sema amen. Kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Nasema kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Haleluya. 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 Mungu anaambia Musa, anasema kuna madhabahu negative zitatawala tena. Mtanijengea mimi mwenyewe madhabahu na mtabomoa madhabahu ya miungu migeni. Kuna miungu mgeni ya ukoo wenu inaendelea kufanya kazi, lakini ni wakati wa kubomoa misingi ya madhabahu negative. Acha nikwambie, unajua kwa maisha ya Ukristo kuna kitu moja lazima udili nacho maisha yako yote mzima. Sema amen nikwambie, kwa sababu tunataka kuomba. Kuna kitu usikawahi kidharau kwa maisha yako, ni kitu ambacho lazima udili nacho maisha yako yote mzima. Ni kitu kinaitwa madhabahu. Huwa madhabahu inashikilia hata mauti ya watu. Kuna watu wana mwito ya Mungu lakini wana madhabahu inawafuatilia tu. Hawawezi enda mbali kwa sababu madhabahu inawafuatilia. Sijui mtu ananielewa? Mnajua sema kuna wakati mmoja Yakobo alienda ili amuoe Rachel. Haleluya. Biblia inasema wakati alifika kule wakamdanganya. Wakati akumpa Rachel, wakampa nani? Lea. Kuna watu wengine familia yako inakudanganya, imebeba nyota yako wanaiweka nyuma, wanakupa vitu vingine tofauti. Leo nitawaambia kitu moja itawachanganya. Unajua kwa nini Yesu alisema nani ni ndugu yangu, nani ni familia yangu? Babangu na mamangu ni wale wanafanya kazi ya Mungu, ni wale wanatembea kusudi ya Mungu. Unajua hiyo kitu? Hiyo kitu ni kibaya sana. Yesu anawaambia sikukuwa kuweka umoja katikati yenu, nimekuwa kuleta vita kati ya mama na msichana wake, kati ya baba na kijana wake. Hiyo kitu hiyo hamjawahi kusoma vizuri. It's a very big spirit fight. Kama mjue. Yesu alikuwa akiniambia kusema kwa kitu kinaangalia ufungo pana kuaminia mtu, hata ni mtu wa damu yako usimwaminie. Ndio maana unasikia kwa Biblia wanasema adui wa maisha yako ni mtu wa nyumbani kwako. Maana yake nini? Vifungo vya mingi sio vya kutoka nje. Vifungo vyetu vya mingi tumezaliwa navyo ndani ya damu. Wewe unafikiria maisha yako imeanza duniani? Maisha yako hayaanzie duniani. Kabla Mungu akupe hii nyama unayo, mwili unayo, wewe ulikuwa unaishi. Ndio maana ukifa leo, nafsi itarudi kule imetoka, roho yako itarudi kule imetoka. Yaani kile kitarudi kwa mavumbi ni mwili yako. Na hiyo mwili ndio ile baba yako na mama yako waliokupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona vitu tumekaa hapa. Kila mtu ana familia yake ya kiroho. Katika familia yako ya kiroho ndio kule roho yako ilitoka. Sijui mtu ananielewa. Mungu alitoa moyo wako, roho yako sehemu. Amekuwa kuivisha mwili ili ifanye kazi. Wakati Mungu alikuwa anaituma hiyo roho, alikuwa anasema hii roho nimeituma duniani, ataitwa David. Na hiyo David maana yake atakuwa mtu ambaye atanitumikia kazi, atakuwa prophet, atakuwa sijui mwinjilisti, atakuwa reverend. Nitamtuma kuokoa watu, nitamuinua sana, nitampa utajiri, atatawala Mombasa. Mimi naenda, nataka azalikwe upande wa Mombasa, nataka azalikwe katika nchi ya Kenya, nataka azalikwe katika nchi fulani, kwa sababu kwa hiyo nchi ndio kule nimempa mission. Kuna mwingine Mungu amempa mission Amerika, lakini amezalika kwa Kenya. Mungu atafanya nguvu yote amtoe Kenya, amweke kwa udongo ya mission yake. Ndio maana unaona watu wanasafiri kutoka manchi kwenda manchi nyingine. Lakini shida ni nini? Hiyo roho ili itokee, ijitokeze duniani, lazima ivae mwili. Sasa mkuvaa mwili, yani Mungu anaweza kutuma hiyo roho yako ikazalike kwa any family. Sijui unanielewa sasa. Any family.
Yesu anafanana na babake, ndio, kwa sababu ile mwili unavala ni yake. Lazima ufanane naye, lakini roho na nafsi hautamfana. Come on, talking to somebody.
Amen.
Ndio maana unaweza kuona baba na roho mbaya sana, lakini watoto wanazalika wana roho nzuri. Wala baba na roho nzuri, lakini watoto wamezalika ni makaina. Naweza kuona baba ni mrefu, lakini mtoto ametoka mfupi. Naweza kuona baba na pua nzuri, lakini mtoto anatoka na pua ya kwake. Maana kuna vitu vingine mtoto anavikataa kuviiga. Baba ana nywele mingi, mama ana nywele mingi, lakini mtoto ametoka wa kipara, tena mwanamke. Naanza kujiuliza, yaani yeye nywele kuota ni kama mwanangu shariti. Yaani unaweza kuweka madawa na madawa, nywele imekataa kichwa. Lakini babake ana nywele, mama yake ana nywele. Yaani hiyo roho kule imetoka imesema mimi sijali na mili zenu. Mimi nina kazi yangu ya upekee. Acheni kunisumbua na mambo ya madawa kichwani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa katika mafamilia tuliyozaliwa inakuwa kama ndio airport yako, kitulio chako, mali ambayo ilibidi utoke kwa planet nyingine ushukie pa hiyo plane yako, ndio hiyo familia. Sasa wakati unashuka kwa hiyo family, family inaweza kubadilisha destiny yako. Be very careful. The family have a capacity to change your destiny. Kwa sababu ngali mtoto haujui kujichukulia mamlaka, wanaanza kukupatia kile wao wanajua na kile wao wanataka. Uingali katoto wanakunyonyesha maziwa, wanatabiria juu yako. Mama yako anasema wewe utakuwa tu daktari wewe. Na wakati Mungu akukutuma duniani kwa daktari, wanaanza kutabiria. Na wakati hiyo vitu wanayokutabiria inaingia kwa masikio yako kila siku, vinakuwa madhabahu. Na wakati vinakuwa madhabahu, mtoto anaanza kukomala, destiny aliyokuwa nayo mbinguni imebadilika kwa destiny wazazi wanayompatia mtoto. Mwisho wote unaona baba anasema mimi nilisema mtoto wangu wewe utakuwa daktari. Na baba anakupiga fimbo ili uwe daktari. Wanakuchagua na shule ambayo utafanya kufuatana na furaha yao. Alafu mwisho yote destiny ya mtoto imeharibika. Nini inaharibu destiny ya mtoto? Madhabahu ya familia. Kuna watu wengi leo hawana na kile wanaweza kufanya duniani. Ndio maana unaona mtu mwingine hata akikuwa na pesa mikononi anaanza kutafuta vya kufanya, hata haona cha kufanya. Kwa nini? Kwa sababu wameshasumbua destiny yake. Yaani eko kwa safari nyingine tofauti na ile alikuwa afanya duniani. Ndio maana unaona hata kama iko na pesa ni ngumu sana aelewe hiyo pesa atafanya nayo nini, kwa sababu destiny yake imeharibika. Wakati tunasemaka maombi ya kubomoa madhabahu, inaweza kubomoa mpaka na madhabahu ile walikujengea kwa familia yako, kwa babako na kwa mama yako. Inaanza kubomoa na inaanza kwenda kukurudishia madhabahu kufuatana na destiny yako ile Mungu alitamka mbinguni. Maana unaona katika vita ya kiroho hatugombane tu hivi, tunagombana pia kubadilisha identity yetu ya kweli. Kama tunafuata watu wengi wanaishi duniani wanaishi na very fake identity yao ya kweli imeshapotea, na wengine wanakufaka hata wajijui wao ni wanani kwa hii dunia. But I pray for you. I pray the grace for you. I pray the grace for you. I pray the grace for you. I prophesy to you from today. Uko nenda kukomboa destiny yako na madhabahu iliyokushikilia ianze kuachilia. Shangilia makofi tusikie amen.